Jala rindakatwa. Namba tairi sojala rindakatwa. Namwambira jalani matunda kisha kule. Namwambira jalani matunda kisha kule. Namba jalani matunda kisha kule. Atunini jalani matunda kisha kule. Namba tairi sojala rindakatwa. Namba jalani matunda kisha kule. Namba nambera shomu mulungu wangu. Mimi nambera shomu mulungu wangu. Namba udimaye bekuri pagago kosini uriko namira. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niseme nashukuru Mungu kwa sababu mwaka jana kulikuwa na Tukuza Award na tukawa tunapigania Coast Gospel Award, nilipata mwaka jana. Bwana asifiwe. Halafu walinituza kwamba wimbo wangu mmoja mpya tu wakaufanyia video. Sasa wameniita pale KICC tarehe 29 weza kufanya launching ya huo wimbo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko around Nairobi, karibu 29th pale KICC. Mungu akubariki sana. Amen.
Na next time uitwe State House, nisikie umeitwa mpaka White House. Aenda wakilisha wa Giriama White House kwa Donald Trump. Ah! Maneno ga Mulungu hago. Wajaluo wanasema mago gin gik mar Nyasaye. Are you ready? Sasa huyo jamaa nilipomwona kukakaa hivi kidogo bado pale kwa TV nikasikia Zolole kwa Yesu, zolole kuna faiza. Ah! Are you ready? Sasa hapa hivi inakuwaga ngumu kidogo. Niko na zolole na niko na nimesamehewa. Which one do you want? Nimesamehewa or zolole? Are you ready to dance? Are you ready to dance? My sister from diaspora, I wish umesikia. Mnataka nimesamehewa ama zolole? Wamama mnataka nimesamehewa ama zolole? The ayes have it.
Now, I want to welcome my sister, a very humble sister. Tokeni juane na yeye, amekuwa very close friend to me and very humble. Atupeleke kwa kiwango kingine. Are you ready to dance? Wagiriama eh! Wajaluo eh! Waluo eh! Wapi shangwe ya Lois Dama? Eh! Dama eh! Dama eh!
Amen, hallelujah. Inua mkono wako namna hii. Hallelujah. Wapi vigelegele watu wa Kasarani? Hallelujah. Patia mwenzako high five, mwambie kwa Yesu kuna faiza. Mwambie kwa Yesu kuna faiza. Mwambie kwa Yesu kuna faiza. Makongo kana hola kuna faiza. Zolole kwa Yesu, zolole kuna faiza. Izolole kwa Yesu, zolole kuna faiza. Ay, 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 ay. Makongo kana hola msena we, zolole mwenye. Ay, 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 ay. Wanimosa kure yuno Yesu wangu na muwenza shomwe. Ai, wapi mikono basi? Wako wapi wale, wako wapi wale, wale mikono, mikono. Hawa watu hapa, acha kushanga, inua mkono wako namna hii. Kama kweli kwa Yesu kunapendeza, inua mkono wako. Ah, wale wako upande, inua mikono yako juu, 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 juu. Izolole kwa Yesu, zolole kuna maisha. Ay, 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 ay. Zolole kwa Yesu, zolole kuna maisha. Wanimosa kure yuno Yesu wangu na muhenza shomwe. Ay, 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 ay. Unatarisha ni muhenzi zolole zolole mwenye. Atende na mwanani. Twende. Twe, hi, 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 vi, vi, vi. Ai. Ah. Mikono, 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 mikono. Ah, mikono, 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 mikono. Ah, mikono, mikono, ah, mikono, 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 mikono. Twende namna hii. 1 2 3, set. Ehe, uko tayari? Haleluya! Nawapenda bure watu wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Baraka pamoja na mama ambaye ni mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wamenifanya niwe mahali hapa, na si hao tu, kwa sababu ya Philip ambaye ni ndugu yangu katika Bwana. Amen. Halafu kwa sababu ya Kristo peke yake, sema amen. Unajua Yesu Kristo anatukutanisha, tunakuwa kitu kimoja, sema amen. Kuna wimbo nimeimba nasema kwamba nimenunuliwa kwa damu ya bei ghali, damu ya dhamana, damu ya Bwana Yesu. Amen. Na kwa hiyo damu imetupatanisha pamoja na Yesu Kristo, na tunaitwa warithi pamoja naye. Sema amen. Haleluya. Je, upo tayari? Ah, sasa nataka nione hawa watu wakisonga. Njoni hapa tu. Si nyinyi, si ndio mmetoka hapa ama si nyinyi? Mbona mnakaa kando? Hebu kujeni hapa hapa. Hawa wameimba hapa vizuri tukabarikiwa, si ndio eh? Songeni hapa, songeni hapa. Mungu ni mmoja tu hapa na Yesu ni mmoja. Hakuna wa Apollo, hakuna wa Paulo. Sisi wote ni wa nani? Ni wa Yesu mmoja. Sema amen. Na kama wewe ni wa Yesu mmoja, ungana pamoja nasi basi kwa huyu Yesu wetu mmoja. Amen. Haya, tupe huo wimbo. Nataka ucheze.
Mala ni nene habari za Yesu, leo inanena, rero na nena, longo ni dhambi, mala ni nene, mala ni Haya, cheza, cheza, cheza. Vigelegele. Zolole kwa Yesu, zolole kuna faiza. Kwa Yesu nzolole kuna faiza. Makongoga naola msena we, zolole mwenye. Kwa Yesu nzolole kuna faiza. Waniboza kule yuno Yesu wangu na muhenza jomo. Kwa Yesu nzolole kuna faiza. Unatariza ni uwenzi zolole zolole mwenye. Yesu nzolole kuna faiza. Zolole kwa Yesu nzolole kuna faiza. Yesu nzolole kuna faiza. Na muhenza yuno Yesu wangu ana faiza. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kidogo. Anakuya Yesu musena nzo ulole mwenye. Ay, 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 ay. Nzoni mulole kwa Baba nzolole kuna faiza. Kwa Yesu nzolole kuna faiza. Ane mama, ane baba nzoni mulole mlole yenye. Kwa Yesu nzolole ulole, ulole, nzoni mulole, ulole. Kano mahendo, ino miujiza, viwete mananena, viziwi manasikila, mabubu mananena, vipofu manaona, miujiza inahendeka, kuna faiza, kuna faiza, zoni mulole, zoni mulole, Mala ni nene.
Hey!
Zolole kwa Yesu, zolole kuna faida.
1, 2, kamata.
Kwa Yesu, zolole kuna faida. Makongo ganaola msena we, zo ulole mwenye.
Mwambie jirani yako we. Mwambie ni fire ya. Mwambie huu ni moto bila moshi. Unashuka wenyewe kutoka mbinguni. Na baada ya kucheza umefunguliwa tayari. Sema amen. Kuna mahali nimetoka, Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nakumbuka nikiwa mdogo wazazi wangu hawakuwa wanajua kama niko na kipawa. Amen. Na kuna mamangu hapa ni Eunice ambaye ni mke wa Pastor Soda. Bwana asifiwe. Alikuwa akija akinichukua usiku tukienda kesha. Babangu hajui Mungu, lakini nilikuwa nikitoka kesha naja kupigwa mimi wewe. Naja kutandikwa. Sema amen. Lakini hakujua ndani kulikuwa na mbegu ya Mungu. Sema amen. Baada ya kutandikwa leo, babangu huweka nyimbo zangu na akasikiza. Sema amen. Wewe unajua Mungu yupo. Unajua Mungu anaweza kukubadilisha wewe. Anaweza kufanyia kitu kikubwa katika maisha yako. Muamini Mungu, mkimbilie Yesu na uachilie maisha yako kwa Mungu, naye atakufanyia jambo ambalo wanadamu hawezi kufanya. Amen. Basi tembelea pale YouTube. Unanipenda, si ndio? Uko na smartphone? Uko na smartphone? Bwana alipe. Kala uko na ni Kizungu na Kizomba na Kigiriama. Kama uko na smartphone, mimi nakuomba tu, hii ndio support yako, utakuwa umenisaidia. Ili wale watu wa YouTube wanipe kitu, ni lazima wewe usubscribe. Mwambie jirani yako usubscribe. Mwambie usubscribe. Amina, Bwana asifiwe. Unawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona? Usiponipenda mimi Loisi ambaye unaniona kwa macho, nataka nione kwa vitendo. Nikitoka pale kesho nikiangalia ile account iwe umeongezeka na watu wa Kasarani. Sema amen. Yaani nawapenda, hata natamani nishinde hapa, sijui ni kukesha, lakini Mungu awabariki na wapenda na upendo wa Kristo. Pastor Baraka, Mungu akubariki pamoja na watumishi wote, pamoja nawe mtumishi wa Mungu Masaba. God bless you so much. Thank you.
Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele? Vigelegele! Ah! Kitambaa, kitambaa, kitambaa. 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 1, 2, 3. Ah! Kamata. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi makofi kwa Dama? Wapi makofi? Haleluya! Ni baraka si baraka? Ni baraka si baraka? Ndio maana mchungaji wetu anaitwa Pastor Baraka. Sema Pastor Baraka. Sema Pastor Baraka. Basi kwa wale ambao wanijui, kwa majina naitwa Philip Masaba. Ukiangalia pale kwa posta unamwona Philip Masaba. Basi nami pia namshukuru Mungu kwa siku zote ambazo tumekuwa pamoja. Ukifika pale YouTube utanipata. There is a song that I did. Na nikakuja hapo nikasema kitambaa kitambaa kitambaa. Kitambaa kitambaa kitambaa. Ah! Na salaba na yo. Basi kwa bila kupoteza muda, ningependa kumwalika mchungaji Baraka akuja tupeleke kwa kiwango kingine. Tumpige makofi anapokuja. Wapi makofi? Makofi. Ase, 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 ase. Chekecha, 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 chekecha. Wewe chekecha. Ah! Wapi shangwe na vigelegele? Who is Philip Masaba? Philip Masaba is a recording artist, MC. Kwa harusi yako, kwa birthday yako, yote tunachapa mpaka ilale. Mubarikiwe, nawapenda, nawapenda sana.
Kasarani Kasarani ha! Wapi vigelegele ya Kasarani jameni? Wow. Mpe mtu high five, mwambie Kasarani ni fire sana. Sema amen. Nataka nichukue dakika kama 5 niite wachungaji wote ambao wametutembelea mahali hapa. Kama ni mchungaji, karibu sana tusalimie, tunakupenda. Jisikie uko nyumbani. Nashukuru sana kwa wale wachungaji ambao tumetembea nao kutoka Friday. Pastor Abednego pale, Pastor Gerald, Mungu akubariki sana. Apostle Soda, God bless you. Nimemwona Mrs. Soda, God bless you. Hallelujah. Sema amen. Na mzee Longomba mwenyewe namuona yuko tu pale pembeni. Nyinyi ni wabaraka sana kwa maisha yangu. Mungu awabariki sana. So andaa makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wapi vigelegele kwa ajili ya watumishi wa Mungu mahali waliko wanaposimama kutusalimia? Ongeza makofi, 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 usione wivu. Shangilia Yesu. Hakuna watumishi wa Mungu. Oh, nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Oh, nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Abadilika.
Yesu hawezi badilika.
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 Wapi vigelegele? Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi watumishi wa Mungu jamani? Solole kwa Yesu, solole kuna faiza. Solole kwa Yesu, solole kuna faiza.
Kwa Yesu, solole kuna faiza.
Shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka, shuka. Panda, panda, panda. Panda, panda, panda. Yesu wapi?
Juu, juu sana.
Oh, Yesu wapi?
Juu, juu, juu sana.
1, 2, 3, sema amen. Wow. Haya, haraka unataja jina lako. Jamani, kama ni mtumishi wa Mungu umeketi utanikosea sana eh? Ningependa watumishi wote ambao wametutembelea wakutusalimia, angalau tuwajue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mkutano si wa baraka. Haleluya.
Amen.
Huu mkutano ni ya wanakasarani. Sema amen.
Amen.
Na imechangiwa na wachungaji. Sema amen.
Amen.
Imagine hatujatangaza dini hapa. Tumekuja kumtangaza Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Amen. Nataka nianzie hapo jina na unaenda unaketi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa majina yangu naitwa Elvina wa Yesu, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni praise and worship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nataka niingie kwa neno tuende nyumbani. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Miss Baraka yuko wapi? Kimbia mbio uombe kwa ajili ya neno dakika moja. Mpigie makofi mama wa nguvu. Sema amen.
Amen.
Kama si yeye singekuwa hapa. Nilimuuliza mara tatu, niweke crusade Kasarani, akaniambia ni sawa. Haleluya.
Amen.
Angekataa singeweka. So Mungu akubariki sana mama kwa huo upendo ambao uko nao na Kasarani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Namshukuru Mungu, ni mwaminifu, ni mweza wa yote.
Ametuwezesha tumekamilisha siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni washindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Taomba. Baba, ninakuinua, ninakutukuza kwa utatu nikisema ni asante kwa neema na kibali chako. Hakika Yesu umekuwa mwaminifu, umekuwa mtetezi, tumekuona mahali hapa Jehova. Kuanzia siku ya Friday umetenda makuu na maajabu. Baba, ni wakati wako, mpanzi amesimama riniba, anaenda kupanda neno katika watu wako Jehova. Neno kagurume, neno kaonekana katika ya Masai, ukalikai ndani mwa Jehova, ukang'oe kila pando, kila gugu, kila connection zote za giza, kila njama zote zitakazoinuliwa kinyume na neno la leo. Baba, ninaharibu na kuvunja na kuelekeza kuzimuni katika jina la Yesu Kristo. Tawala Mungu, onekana wewe, ukamtumia katika kiwango cha ajabu. Asiwe ni wewe, ni yeye, bali ni wewe, ukanene ndani mwake, ukafunguka komba, ukainue mtu, ukamjaze mtu mahali hapa. Ikiwa ni siku ya tatu, neno hili likawe lenye ushindi, likawe lenye baraka, likawe lenye ufufuo katika mji wa Kasarani, ikatende makuu na maajabu, likatamalaki likivunja kila ngome, kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Asante Kyunta, maana na kutenda kuonekana kujitukuza. Tumia tu jinsi upendavyo, nani katika jina la Yesu kuu. Ebeneza, nimeomba na hata kushukuru.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Amen. Hallelujah.
Amen.
Tumemwona Mungu tangu Friday. Wale waliokuja hapa Friday tulibarikiwa, jana tukabarikiwa, na leo tumebarikiwa zaidi. Asante sana Lois Dama na grupu yako ya waimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmenifurahisha sana, mmenitia wivu, nitawakaribisha tena. Sema amen.
Amen.
Na mnajua mimi sina sehemu ingine ya kuweka ibada, ninawekanga tu hapa Kasarani. Mungu hajanipa hiyo neema kutoka. Wakati naanza kutoka, tutaanza kutoka na nyinyi. Sema amen.
Amen.
Namshukuru sana Gerald. Gerald ni shemeji yangu by the way. Mungu akubariki sana shemeji, na ametoka all the way from Machakos, eh? Ameoa dada yangu. Mungu akubariki sana na kutende mema. Sema amen.
Amen.
Yaani Mungu akushangaze, akuinue viwango vingine. Hallelujah.
Amen.
Mali sister yangu ako, najua ananitazama. God bless you. Asante kwa kunipatia mtumishi aje kunishika mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nihubiri habari ya Yesu Kristo mwana wa Daudi. Hallelujah.
Amen.
Na ni mengi ambayo Yesu Kristo alitenda alipokuwa hapa duniani. Biblia inasema ya kwamba kuna kipindi alifika Yeriko, na alipofika Yeriko akampata mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, jina lake Bartimayo. Kitabu cha Marko 10 mstari wa 46, Biblia inasema kwamba wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya.
Amen.
Mahubiri yangu yanatoka mstari wa 48 ya kwamba kumbe kuna watu ambao wanaweza wakakunyamazisha wakati mafanikio yako ama baraka zako ziko karibu kufika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Guze mtu mwambie, sitanyamazishwa na watu ambao hawajui mahali nilianzia na mahali ninaelekea. Sema amen.
Amen.
Guze mtu wa pili mwambie, sitanyamazishwa na mtu ambaye hajui mahali ninaelekea. Sema sitanyamazishwa na wao. Waambie sitanyamazishwa na wao ambao wanataka niendelee kuwa mahali niliko. Sema amen.
Amen.
Wana Kasarani, kuna mahali ambapo mnastahili kuelekea, lakini kuna wachache ambao wanawakemea. Tumekuja kuambia kwamba hawatatuzuia kuingia katika mafanikio yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kumbe katika dunia kuna wakemeaji. Sema wakemeaji.
Wakemeaji.
Walimkemea Bartimayo walipokuwa wanaelekea kupata uponyaji, wakamzuia. Wakati aliposikia sauti ya Yesu, wakaanza kumshutumu wakimwambia, hapana, haustahili kumkaribia Yesu, haustahili kufika mahali ambapo Yesu yuko. Na hakukata tamaa, alizidi kupaza sauti ya kwamba Yesu njoo unirehemu, na hiyo sauti ilimwokoa Bartimayo. Biblia inasema ya kwamba akapata uponyaji kwa sababu ya kupaza sauti. Ambia mtu sitanyamaza kimya.
Sitanyamaza kimya.
Mwambie na mwenzako sitanyamaza kimya.
Sitanyamaza kimya.
Mwambie wa pili sitanyamaza kimya hadi haki yangu ionekane.
Sitanyamaza kimya hadi yako ionekane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unanyamaza kimya, kitu cha kwanza unampatia adui nafasi. Number 2, watakuona kwamba uko very weak. Number 3, watakuchezea. Haleluya.
Amen.
Usiwe mtu wa kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakija vile ambavyo wanakuja, waonyeshe makucha, waambie kwamba hapa mmefika na sioni kama mtatoboa. Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu wa kukemea, usiwe mtu wa kunyamaza. Bartimayo kama angeongea, Bartimayo kama angepaza sauti, huenda angezuiliwa kumwona Yesu, lakini kwa sababu ya sauti yake alipata kumwona Yesu na akapata kuona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea na mtu Kasarani mahali hapa, mtu aliyezuiliwa miaka mingi, alipokuwa anatafuta uzima, alipokuwa anamtafuta Kristo, kuna watu walimnyamazisha, kuna watu walimzuia, kuna wengine hata wako manyumbani wananisikiliza, wamezuiwa kufika katika ibada hii na kutabiria kufunguliwa kwako. Hata kama wamekuzuia, yani natabiri kufunguliwa kwako. Hata kama wamezuia baraka zako, natabiri kubarikiwa kwako. Hata kama wamezuia kufanikiwa kwako, natabiri mafanikio yako.
Amen. Amen.
Hautanyamazishwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hautanyamazishwa na wanadamu kama unajua haki yako. Biblia inasema kwamba Bartimayo alijua haki yake, na ndio maana alidai haki mbele za Bwana. Alimwambia Yesu, njoo nirehemu. Hakuita wanadamu. Watu wengine wanadhamini sana watu wanadhamini sana akili na mawazo yao, lakini ukimdhamini Yesu mpendwa, utaokoka na utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikia sauti ya Bartimayo. Anamwita Yesu wa Nazareti, njoo nirehemu. Hakuita jirani, hakuita watu. Wakati mwingine unaweza ukawa unaona watu wanakuchekea, kumbe wanakuwazia mabaya. Wale ambao walimzuia Bartimayo walikuwa ni wale ambao walikuwa wanakula na wao. Sema amen.
Amen.
Waliomzuia Bartimayo ni wale ambao walikuwa wanacheka nao. Haleluya.
Amen.
Wakawa wanamzuia asipate kuona tena. Haleluya.
Amen.
Naongea na Bartimayo wa siku ya leo. Kama umehisi kuzuiliwa, nasema ukapaze sauti jioni ya leo na umwambie Mungu, njoo unirehemu. Kupitia ibada hii ya leo, Baba njoo unirehemu, Yesu njoo unirehemu, katika ndoa yangu, katika maisha yangu njoo unirehemu, katika familia yetu njoo unirehemu. Haleluya.
Amen.
Kupitia sauti yako huenda Yesu akakuokoa. Sema amen.
Amen.
Ambia mtu sitakubali kuzuiliwa.
Sitakubali kuzuiliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona huduma ina changamoto, jua kuna wale wa kuzuia huduma. Usikae kimya. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona kuna changamoto katika uimbaji, usikae kimya, ita Yesu wa Nazareti. Unapoona majirani wanakuchukia, usikae kimya, ita Yesu wa Nazareti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wiki zilizopita tulipigwa mawe kama kanisa. Sema amen.
Amen.
Kabla tujaandaa crusade hii, tulipigwa mawe na kuporwa mawe, lakini tulinyamaza. Tuliponyamaza tulisema huku kunyamaza kutatumaliza. Tukasema tuandae crusade ambayo itafikisha sauti yetu kwa Yesu. Sema amen.
Amen.
Ili Yesu aokoe kanisa na aokoe kijiji cha Kasarani. Kwa maana niligundua mahali hapa ndio watu wamedanganyika. Hii sehemu ndio watu wamedanganywa na manabii wa uongo na wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilibeba mwingine nikipeleka hospitalini, nikaambiwa huyu aende hospitalini, anaenda kwa waganga. Sema amen.
Amen.
Yaani tumedanganywa na wachawi na waganga hadi tunaishi kama watumwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kumwambia Mungu ni rehemu. Haya maisha ninayopitia siyawezi bila wewe. Huduma ninayoifanya siwezi bila wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usinyamaze wakati mambo yameharibika. Usinyamaze wakati watu wanakunena mabaya. Mwite Mungu wa Nazareti. Wakati watu wanakuchukia bila sababu, mwambie Bwana, ninakuhitaji katika maisha, ninakuhitaji katika ndoa, ninakuhitaji katika huduma. Na uone kama Mungu hata kurehemu alivyomrehemu Bartimayo. Lakini wale ambao wanafuatana na wao ni watu waliopotoka, ni watu wanaoenda katika njia ambazo hazifai. Utatembeaje na mtu ambaye hata katika njia zake unaona ni mbaya, mienendo yake unaona ni mibaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utakaje na mtu ambaye unaona alipotoka na wewe umeokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaishi vipi na maisha ya kudanganywa kila wakati na wachawi na waganga? Tazamie Yesu. Tazamie Yesu wa Nazareti. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapojua siri iliyo ndani ya Yesu hutahangaika. Kwa Yesu kuna kila kitu ambacho tunahitaji. Kwa Yesu kuna msaada. Kwa Yesu kuna tumaini. Ndio maana Bartimayo alimuita Yesu, kwa maana alijua wale ambao amekaa nao hiyo miaka yote hawakumsaidia. Hautasaidiwa nao watu naandamana na wao wakikudanganya. Wengine hata ni wazee wamemea mvi, wanafuatana na watu ambao hawana mwelekeo. Badilika. Haleluya. Wacha kufuata kivuli, mfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unadanganywa ati oh, mnaenda sijui wapi kufanya huduma, na mkifika katika huduma ni umbea. Tuache mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaandamana kama watu ambao hawana mwelekeo na kunena uongo. Wengine tunajiita manabii na njia zetu zimepotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndio walikuwa wanamkataza Bartimayo asiende kufunguliwa. Biblia inasema kuna kipindi ambacho Mafarisayo walikuwa wanakataza watu wasimtumikie Bwana. Mafarisayo ni hao ninawaongelea, wanakaa makanisani, wengine wanajifanya wameokoka zaidi, lakini njia zao ni potovu. Badilika wewe ambaye haujui chochote, mgeukie Yesu. Nimekuambia hivi ya kwamba utakapobadilika na kumfuata Yesu utapata msaada, sio kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu watakuhangaisha, wanadamu watakutesa, watakudanganya. Haleluya.
Amen.
Tumaini letu liko kwa Yesu, sio kwa wanadamu, wala sio kwa waganga na kwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imagine nilifikiri watu watabadilika, bado tunaendelea kupeleka kuku na mbuzi kwa wachawi. Waganga wananona na wewe unaendelea kukonda. Hakuna siku utapeleka sukuma, hakuna siku utapeleka mchicha, ni kuku unapeleka kuku, unapeleka mbuzi. Hao ndio wananona, wewe unafanya nini? Unakonda. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lini utaacha kufuata njia ambayo haistahili? Ni lini ambayo utaacha kufuata watu ambao hawana mwelekeo? Na utawajua, kwa maana huwezi ukakaa na mtu ambaye hatambui Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, halafu unasema utaandamana naye. Mtu mwenye anampinga Kristo, halafu unasema utaenda wapi na yeye? Wana Kasarani, tubadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua huyu mtu njia zake hazifai, achana naye. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitu kilifanya Bartimayo amwite Yesu ni kwa sababu alijua kwa Yesu ndiko kuna tumaini. Nami nakwambia leo, utakapomwita Yesu utapata ndoa yako, utapata kazi yako, utapata maisha mema, utabarikiwa. Utakapomwita Yesu hautahangaika tena, hayo magonjwa kila wakati yataisha. Utakapomwita Yesu huduma yako itaanza kupanda. Utakapomwita Yesu watu hawatakuchezea. Utakapomtafuta Yesu hautakwama katika ndoa, katika maisha. Utakapomwita Yesu watoto wako watasoma. Utakapomwita Yesu, yani kwa Yesu pekee ndio kuna suluhisho. Haleluya.
Amen.
Hata hizi huduma za uimbaji, unapouliza hawa ambao ni waimbaji, watakwambia ni Yesu tu. Mtu mwenye Nasema ni Yesu tu, si mtu mjinga. Anajua kile ambacho anaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia yule mwanamke ambaye anatoka damu 12 good years. Biblia inasema kwamba alitumia the same way ambaye Bartimayo alitumia. Naye pia alikuwa anakatazwa, anaambiwa mwanamke unanuka, haustahili kumkaribia Yesu. Yaani kuna watu hawatakubali upokee kile ambacho unastahili kupokea katika maisha. Na nimegundua hapa Kasarani watu wamenyamazishwa, hawajui haki zao za kiwokovu. Nanyamazishwa na mtu mwenye hata hajui wokovu ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia mtu sitanyamazishwa tena.
Sitanyamazishwa tena.
Nitamtafuta Kristo.
Nitamtafuta Kristo.
Nitamtafuta Kristo.
Nitamtafuta Kristo.
Mwambie kwa bidii, nitamtafuta Kristo.
Nitamtafuta Kristo.
Sema amen.
Amen.
Wewe unayekaa nyumbani ambaye una kanisa, anza kumtafuta Kristo, kwa maana utazidi kuhangaika pale nyumbani. Ni heri utafute hii njia ya msalaba, kwa maana ni wengi ambao nimeona wakiokoka kupitia tu Kristo. Ni wengi nimeona wakisaidika kupitia njia ya msalaba. Utakapoacha njia za mkato, utainuliwa. Utakapoacha njia za mkato, utafunguliwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie watu wanaomshangilia Bwana mahali hapa, watu ambao wanajua faida ya Yesu Kristo.
Amen.
Mshangilie Bwana, Bwana, Bwana. Sema amen.
Amen.
Wale ambao wanajua faida ya Yesu ni mashahidi. Hatuhangaiki wala hatuteseki. Hata tukisemwa bado tunabaki kuwa strong. Hata tukitukanwa, kwa maana Yesu ni msaada wetu, tunabaki kuwa strong. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuna Yesu. Wakati wa mawimbi tunabaki tumesimama, kwa maana Yesu amebaki kuwa msingi wa pekee katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Nasema umpokee Yesu jioni ya leo.
Amen.
Wana Kasarani, tumpokee Bwana.
Amen.
Tuache kutembea katika njia ya shetani, tugeukie Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mtaa peke yake ndio niliona vijana wamemkumbatia Yesu. Mungu awabariki wana Kasarani. Vijana wangu wa Kasarani ninawapenda bure, sema amen.
Amen.
Tangu Friday wamenishughulikia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wananibebea vyombo, wananifungia vyombo. Mungu awabariki sana wa vijana. Na nitazidi kuwashika mkono mali ninaweza.
Amina.
Sema amen. Na niliona wengi wameanza kubadilika.
Amen.
Wengi wameanza kutoka katika njia zao, wamemtafuta Kristo. Wewe ambaye bado hujabadilika, badilika. Ambia mtu badilika.
Badilika.
Wacha kutazamia watu.
Wacha kutazamia watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitazamie watu, usiwatumainie watu, mtumainie Kristo. Hata pale kanisani, tunapoenda kanisani, hatuabudu mwanadamu. Tunamwabudu nani?
Kristo.
Tunamwabudu Kristo. Tunapoenda kanisani, usifuate mambo ya watu, usifuate maneno ya watu. Mfuate Kristo, kwa maana yeye ndiye jawabu la kweli. Yeye ndiye suluhisho lako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe ambaye ni mgonjwa na uko mahali hapa, ninakufananisha na Bartimayo. Huenda miaka mingi haukuwahi pata uzima, na leo tumekuletea uzima Kasarani. Njoo mahali hapa mbio. Wewe ambaye uko mahali hapa hujisikii vizuri, unasema ya kwamba nimetembea kwingi sijapata uponyaji. Umeenda hata kwa waganga na kwa wachawi, haujawahi pata uzima. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kimbia mahali hapa nikuombee, uone huyu Yesu vile anavyofanya mambo, uone mahali ambapo utatolewa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako na ukimbie mahali hapa. Ninakuhitaji wewe mgonjwa, wewe ambaye unamhitaji Kristo hujaokoka, kimbia mahali hapa. Ni kuintroduce kwa huyu Simba wa Yuda ambaye habatishi. Utakapomgeukia yeye, maisha yako yatabadilika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Toka huko tusongee hapa, nataka tumalize kwa sababu ya wakati. Bartimayo wa leo ni wewe. Bartimayo, nataka tunapoenda kuingia katika maabudu, uingie katika maombi, umwambie Yesu ni rehemu, mwana wa Daudi rehemu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulitazamia watu miaka mingi, ulitegemea watu miaka mingi, lakini leo nataka utegemee Kristo, uone kama utabaki vile ambavyo ulivyo. Utakapomtegemea Yesu, maisha yako yatabadilika. Bartimayo, paza sauti mbele za Bwana.
Uone vile ambavyo Mungu atabadilisha maisha yako. Bartimayo, usikae kimya, usinyamazishwe na watu, usinyamazishwe na wakora, usinyamazishwe na wahuni. Mwambie Bwana, wewe ndio tegemeo langu. Mwambie Bwana, wewe ndio tumaini langu. Mwambie Bwana, wewe ndio kila kitu changu. Uone kama maisha yako yatabaki hivyo. Sema amen.
Amen.
Kuna nguvu, nguvu ya ajabu damni, damni mwa Yesu, mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu, mwa Yesu imo nguvu, Songea, songea, songea. Nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani, ndani mwa Yesu, mwa Yesu imo nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu. Kasarani, imba kuna nguvu. Kwa Yesu kuna nguvu. Ndani mwa Yesu, oh, mwa Yesu nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Oh, imo nguvu, nguvu ya ajabu ndani, ndani mwa Yesu, oh, mwa Yesu nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu ya ajabu ndani, ndani mwa Yesu, mwa Yesu imo nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Inua mikono yako Bartimayo, anza kupaza sauti, mwambie Bwana, utasa huu ninaomba ukakamilike jioni ya leo. Ninaomba Bwana hiyo ndoa ikapate amani. Ninaomba Bwana biashara zangu zikafunguliwe. Bartimayo, paza sauti ukapata uzima jioni ya leo. Wana Kasarani umeletewa uzima wa bure. Wana Kasarani tumeletewa wokovu wa bure. Mwambie Bwana, ninahitaji uzima, maisha yangu yanaenda vibaya. Ninaomba Bwana ukanikomboe, ninaomba Bwana ukanisaidie, ninaomba Bwana ukanikumbatie. Wanaonisema kwa mabaya ni wengi, ninaomba Bwana ukanirehemu. Wanaonichukia Bwana ni wengi, ninaomba Bwana ukanirehemu. Bartimayo, paza sauti, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu. Mahali umesimama usikae kimya, omba, mwambie Bwana, niko mbele zako, ninahitaji msaada wako. Kama Bartimayo, ninataka kuona. Kama Bartimayo, ninahitaji nikuone, ninahitaji nikuone. Kama Bartimayo, njoo ni rehemu. Ndoa yangu ina misukosuko, maisha yangu yanaharibika, huduma yangu ina misukosuko. Omba kabisa, omba, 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 omba.
Yes, Lord Jesus, nakuhitaji Bwana, nahitaji nguvu zako Bwana, onekana Bwana,
Omba Kasarani, omba Kasarani, omba Kasarani. Kuna watu wa kunyamazisha wengine mahali hapa. Wacha Bwana ashughulike na wao, wacha Mungu ashughulike na wao.
Biblia inasema wakati Yesu aliona Bartimayo anazuiliwa, alianza kuwakataza wale ambao walikuwa wanamzuilia Bartimayo, na walipogundua Yesu anamuita Bartimayo, walikaa kimya.
Oh my God. Jesus. Yes, Lord.
Nami ninanena jioni ya leo, wanaofuatilia maisha yako wakakae kimya, wanaofuatilia ndoa yako wakakae kimya, wanaofuatilia biashara zako wakakae kimya. Biblia inasema ya kwamba wakati watu walianza kumshambulia Bartimayo, Yesu alisimama, Yesu aliinuka akamwita Bartimayo. Hivyo ndivyo Yesu anafanya jioni ya leo, anaenda kukuita kutoka katika vinywa vya watesi, anaenda kukuita kutoka katika maneno ya wanadamu, anaenda kukuita kutoka katika midomo ya wachawi, anaenda kukuita kutoka katika midomo ya washirikina. Yesu wa Nazareti, njoo tuokoe. Yesu wa Nazareti, njoo uokoe Kasarani. Kasarani imeyumba yumba kwa sababu ya wachawi na waganga. Kasarani na yumba yumba kwa sababu ya watu wachache ambao wamegeuka. Walikuwa ni watumishi wazuri, lakini wamemgeukia shetani, wanafuata njia zao, wanashiriki mambo zao. Yesu njoo uokoe Kasarani. Yesu njoo uokoe Kasarani. Yesu njoo uokoe Kasarani.
Nyosha mkono wako Bwana, nguvu zako mahali
Omba kabisa, mwite Bwana, mwite Bwana, mwambie Mungu ni rehemu, biashara zangu zinakuhitaji, familia yangu inakuhitaji, mke wangu anakuhitaji, ndoa yangu inakuhitaji.
Come and reign. Come and reign, Lord.
Yesu njoo ni rehemu. Omba kabisa. Nishike mkono Bwana.
Nishike
Bwana anatembea katika uwanja huu jioni ya leo. Kuna watu ambao wako manyumbani hawangeweza kufika mahali hapa kwa sababu ni wagonjwa. Bwana kufikia mahali uliko. Huu ni mkutano wa mwisho mahali hapa, na huenda kulikuwa na makusudi ya Mungu kuweka mkutano huu sehemu hii. Wacha mkono wa Bwana ukapate kukushukia wewe ambaye ni Bartimayo jioni ya leo. Ulihitaji kuona miaka mingi iliyopita, lakini kuna watu walikuzuia. Kuna watu ambao hawakutaka uone hata watumishi wa Mungu. Kuna watu ambao hawakutaka uje hata katika maibada. Leo ni zamu yako ya kufunguliwa. Jinsi ulivyopaza sauti Bartimayo, ninatabiri uzima wako, ninatabiri uponyaji wako. Ulivyolia imetosha, ulivyohangaika imetosha, ulivyoteseka imetosha. Bartimayo ukaone tena, Bartimayo ukaone tena, Bartimayo ukaone tena, Bartimayo ukaone tena. Kuna biashara ya mtu ilizimwa na wachawi na waganga, ikainuke tena, ikachipuke tena. Kuna huduma ambayo inashuka ikipanda, ikachipuke tena kwa jina la Yesu.
Ikachipuke tena kwa jina la Yesu. Ikachipuke tena kwa jina la Yesu. Waliokuzuia, walioona kwamba hautafanikiwa, Bwana kawaibishe. Waliokupiga vita wakidhani ya kwamba utapata msaada, wakakushangae jinsi ambavyo Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Hautabaki jinsi ambavyo wanataka, hautabaki jinsi ambavyo wanakusudia. Yaani najua Mungu anaenda kukutetea vile ambavyo alimtetea Bartimayo mikononi mwa watu wabaya, alivyomtetea Bartimayo mikononi mwa watu waovu, hivyo ndivyo anakutetea leo. Kuna watu hata hawalali, watoto wao wanalia usiku na mchana kwa sababu ya waganga na washirikina. Ninatabiri leo ndio mwisho wao. Natabiri leo ndio mwisho wa kilio. Natabiri leo ndio mwisho wa mahangaiko. Wacha Bwana kutembelee. Wacha Bwana kutembelee. Mwambie Bwana niguze tena. Mwambie Bwana niguze tena. Niguze tena. Niguze tena. Niguze tena. Kama uko hapo nyuma unahisi uko na ile roho ya Bartimayo, njoo ushike madhabahu haya. Kimbia tu mahali hapa. Guza haya madhabahu. Ukimwambia tu Mungu niguze tena. Una shida kubwa, labda una mateso mengi, haujapata kuona tena. Nataka uguze haya madhabahu. Guza tu jukwaa. Chukua imani yako. Ni kila mtu yeyote ambaye anataka kuombewa, nataka niite mtumishi wa Mungu Gerard katufungie kwa maombi. Shika tu mkono hapa. Na uamini Mungu anaenda kutenda. Wale ambao ni vipofu, shika tu ya madhabahu. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe maombi Baba.
Naiwe, naiwe, naiwe maombi,
Ah, naiwe Baba.
naiwe, naiwe, naiwe maombi,
Oh, naiwe maombi. Oh, naiwe Baba. Ah, naiwe Baba, naiwe maombi. Ah, naiwe,
naiwe maombi,
naiwe maombi Baba.
naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe,
Ah, naiwe, ah,
naiwe maombi,
naiwe maombi Baba. Ah, naiwe maombi, naiwe. Oh, ah, oh, naiwe maombi Baba. Ah, naiwe maombi, naiwe. Sikia, kuna roho inakudanganya inakwambia usiende pale. Hao ni wale watu waliokuwa wananyamazisha Bartimayo wasiende kufunguliwa. Njoo. Kama unahisi kukuja hapa, njoo, ishinde hiyo roho. Mwambie hautaninyamazisha. Njoo kuze madhabahu. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe maombi Baba. Usizuiwe. Naiwe baba. Oh, wacha aibu wewe. Na iwe maombi. Oh, naiwe maombi, na naiwe. Naiwe maombi Baba.
Maisha yako yakabadilika leo. Narudia mara ya mwisho, usinyamazishwe na watu ambao hawajui mahali ulianzia na mahali ambapo unaelekea. Usinyamazishwe na sauti ambazo unazisikia ndani yako wewe. Maisha yako ni yako, hautasaidiwa na jirani. Wakati unateseka, utateseka peke yako. Usione haya, njoo ukakombolewe. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi. Naiwe maombi Baba. Yesu
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu ako hapa, kuna mtu ambaye ako hapa, unasema katika mwili wako haujui utapata msaada wapi, lakini kama Bartimayo alipata msaada kwa Yesu, hata nawe unaweza kupata msaada. Ni wewe ninakualika ukaribie, ni wewe nakualika ukaribie, ni wewe nakualika ukaribie. Roho wa Mungu anakungojea, Roho wa Bwana anakungojea, Roho wa Yesu anakungojea, Roho wa Bwana anakungojea. Ni wewe unatafutwa, ni wewe unatafutwa, ni wewe unatafutwa, ni wewe unatafutwa, ni wewe unangojewa, ni wewe unangojewa. Na achilia penye uko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes. Yes. Kuna mtu ambaye ako hapa, kuna shida ya koo, kuna shida ya koo. Ako wapi? Ako wapi? Where that person ako wapi? Ako na shida ya koo, ni kama kitu inamdunga. Ako wapi? In the name of Jesus, Son of the living God, I decree and declare, chochote kimekukamata, hiyo roho imefunga koo yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe in the mighty name of Jesus. Nachukua mmoja baada ya mwingine kulingana na vile Roho Bwana ananisaidia. Umeloza kitanda chako machozi, usiku inakaa ni kilio kila wakati, unajiuliza msaada utatoka wapi? Leo hii nimetumwa kwako nikwambie Yesu ako na kitambaa cha kukupanguza hayo machozi. Ni wewe mahali penye uko, kwa jina la Yesu, ufungue moyo wako, ufungue moyo wako, ufungue moyo wako, ufungue moyo wako, akupanguze hiyo machozi, hiyo machozi, hiyo machozi, kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu. In the name of Jesus. Kila huduma ambayo iko hapa inahitaji kwenda viwango vingine. Hiyo huduma ianze kufunguliwa dakika hii. Hey! Hey! Hautasikia masauti, utasikia sauti. Hautasumbuliwa na masauti, utasikia sauti. Hautasumbuliwa na masauti, kila aina ya masauti, kila aina ya masauti ambayo inakusumbua, masauti ya nyoka, masauti ya nyoka, masauti ya nyoka, sai mahali penye yako yanyamaze, yakimye, yanyamaze, yakimye, yanyamaze, yakimye kwa jina la Yesu. Hiyo masauti kutoka makaburini kila wakati ni ndoto, Za watu wakiwa wanakufukuza, kumbe ni masauti ya makaburi ambayo inakuzuia upate kufanikiwa, inataka kukurudisha nyuma. Those familiar powers, hiyo maroho, kwa jina la Yesu nisaidie hapa. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Kila maroho ya makaburi, chomeka, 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 tuma moto. Sema fire, sema fire, sema fire. Kila maroho ya makaburi inaonirudisha nyuma, ondoka, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Nisaidie huyu mama. Just here. Mbele ya mke wa mchungaji. Shalabakaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Unapumua moto. Unapumua moto. Unapumua moto. Unapumua moto. Unapumua moto. Vya kwako vifunguke. Vya kwako vifunguke. Right now. Right now. Right now. In Jesus' mighty name. Shikilia wale walikuwa wameshikilia madhabahu. Hiyo mikono yako itashika na vitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamurisha wameshika madhabahu kwa jina la Yesu, mikono yao iwake moto na kila minyororo yote imewafunga iwaachilie, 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 iwaachilie. Kila minyororo, kila minyororo ambayo inawatesa iwaachilie, iwaachilie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Right now, waachiliwe, waachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Right now, right now, right now. Fire, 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 fire. Kwa miguu chomeka. Walichukua mchanga wa miguu yako, leo hii hawatakuzuia. Fire! Nani walipeleka? Right now, loose in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Hiyo magonjwa, hiyo magonjwa ikuachie, ikuondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mafanikio, mafanikio, mafanikio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Right now, hiyo kitu kinatembea kwa tumbo, tuma moto, sema fire, sema fire, achiliwe, achiliwe, achiliwe. Right now, right now, right now, right now, right now. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Mataifa utayaita, utaita mmoja, watakuja 10. I am a prophet. I know when I say the word which I say coming to pass. Utaita mmoja, watakuja 10. Utaita mmoja kusaidie, watakuja 10. Utaita mmoja, watakuja 10.
20, utaita 20, watakuja 100, utaita 100, watakuja milioni. Right now, right now, that grace, that power, that grace, that power, that grace, that power ya kuita na vinaitika. Sauti yako itawaita wengi, itawaita wengi, itawaita wengi, itawaita wengi, itawaita wengi, itawaita wengi. In the name of Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Inua mikono yako mulio hapa. Shalabaka Pratale salivate Intolobosa Rikatula bazanda Lekeperesiala. In the name of Jesus. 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 Kasarani, I call you today. Assemble. Cast your crown and bow to Jesus. Kasarani, I call your name. Cast your crown and bow to our Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. You will not pack those belongings of yours back to home. Natangaza hautafunga virago vyako ukienda nyumbani. Hautafunga hizo virago vyako ukienda nyumbani. Natangaza leo utafanikiwa kwa mchanga huu kwa jina la Yesu. Mahali miguu yako itakanyanga ufanikiwe kwa jina la Yesu. Mahali miguu yako itakanyanga ufanikiwe. Nikinena hivi, ninasimama juu ya Joshua chapter number 13 and the verse number 1. The Bible says, Joshua, japokuwa wewe ni mzee, kuna maeneo mengi ya kuchukua. Haujanisikia? Joshua, wewe ni mzee, lakini kuna maeneo mengi ya kuchukua kibiashara, kihuduma, kifamilia, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Na wabariki hao watu wote kwa jina la Yesu Kristo. Nikitangaza huru wa Yesu uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Ninawabariki jinsi mmenipokea. Mungu awafanikishe kwa jina la Yesu. Jinsi mmenipokea, may the Lord prosper you in the name of Jesus. May the Lord prosper you in the name of Jesus. Jinsi umenishughulikia mji wa Kasarani kupitia mwana wa Baraka, natangaza mji wa Kasarani, let there be light. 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 Kasarani, let there be light. Let there be light. Let there be light. Malango ya kuingia Kasarani, let there be light. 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 In the name of Jesus. Natangaza na kuwe na mwangaza. Mahali popote kulikuwa na giza, Yesu anene mwangaza. Nimealikwa na mwana wa baraka. Maandiko inasema ukiona mwana wa baraka, achia baraka na baraka itaingia. Baraka ambayo ninaachilia Kupitia madhabahu haya iliyotangazwa na neema iliyo juu ya baraka, ninaachilia mwangaza kwa jina la Yesu. Umulikiwe, uangaziwe, umulikiwe, uangaziwe, umulikiwe, uangaziwe, umulikiwe, uangaziwe, umulikiwe, uangaziwe, umulikiwe. Nabii wa Mungu, ninasikia neno la Bwana likisema, let there be light, let there be light, let there be light, let there be light. Even in government, in the name of Jesus, God will bring people that you will see the light in government. That is through the grace that God has given you. Somebody lift up your hand, just one hand and one finger up. Now utangaze, let there be light, let there be light. Onyesha kwa kidole, onyesha kwa kidole, ni kama unatangaza ukisema, let there be light, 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 in Jesus' name. And so shall it be. Amen. Amen.
Wapi vigelegele kwa ajili ya Yesu? Sema amen.
Amen.
Ngapo amebarikiwa jamani Kasarani. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi lini tena?
Kesho.
Kesho eh? Sawa, tutaongea na Mungu tujue anasemaje.
Amen.
Mungu abariki sana Kasarani. God bless you.
Amen.
Wale ambao wako nyumbani ambao mngeweza kufika lakini najua mmebarikiwa. Wacha Bwana atende jambo jipya katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu ambao wameniunga mkono, Mungu awabariki sana sana tena sana. Haleluya.
Amen.
Wakina Nanzi Njule, Mungu akubariki. Abednego, God bless you. Lois Dama, Mungu akubariki. Bwana awabariki wote ambao wamehusika kufanikisha ibada hii Kasarani. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.